Wangeonyesha ukubwa wao. Huo ukubwa ambao nyie mnahubiri Mamelodi, sisi mimi sijaona. Hiyo tu nimeona tu refari ameamua kuwabeba upande mmoja upande mwingine, kwa sababu kuna matukio ambayo Yanga Africa anatakiwa faidike refari kwa sababu ameamua kuwabeba. Ndio maana tukasema hii maana yake hapa tu Dar es Salaam, tukubaliane. Dar es Salaam mechi imeshaisha, bado dakika 90 Pretoria. Kwa mchezo aliocheza Mamelodi huu, na mimi naamini Yanga Africa ambayo Pacome Zouzoua wakiwepo, yao kwa shavu wa kulia, Dr. Aljo Aucho katikati, Mamelodi biashara yao imeisha. Ushahidi huo wa kisayansi upo. Ndugu zako Club Africain walipata pasare bila bila, wakaenda Tunisia tukaondoa goli 1-0. Ushasahau wewe. Kwa nataka tuwakumbushe Watanzania, Yanga Africa ikiwa ugenini maana yake ndio bora zaidi. Yanga Africa ndio TBS ya mpira. Kwa leo unaweza kusema Yanga na Mamelodi ni sawa kwa sababu wote tumetoka sare. Kwa barani Afrika mkubwa kwa sasa unasema ni Yanga na Mamelodi kwa sababu Mamelodi amempiga nani? Mamelodi amempiga National, Mamelodi amempiga Wydad, National amempiga Simba. Tu unanielewa? Kwa sisi na Mamelodi sasa hivi ni sawa. Tuko sawa, wote ndio wakubwa barani Afrika. Yaani unaposema iwe mkubwa, dunia ikijua mkubwa, Afrika wewe utambulike, ni lazima ukae na TBS ya Afrika ambayo ni Yanga Afrika ili tukujue mkubwa.
Hicho ndo kigezo.
Ndio kigezo. Sisi na tunasema bwana, kwa ulivyocheza ndugu yangu, wewe unastahili kuwa mkuu. Kuanzia leo Mamelodi walipocheza na Yanga ni daraja ni sawa, tuko sawa. Baba mmoja mama mmoja, tuko level sawa sisi na Mamelodi. Itajulikana tu wa kwanza atakuwa Mamelodi au ni mimi, ni pale Pretoria, lakini tushadondosha utawala. Utawala wa National haupo, utawala wa Wydad haupo. Mkubwa ni mimi na Mamelodi peke yetu.
Mwalimu, unamlalamikia refa, lakini VAR ilikuwepo, matukio sio tata sana, ndio maana VAR haijaamua, maana yake refa akachezesha kwenye mstari.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. VAR haijatumika leo hata kwa sekunde. Si unaelewa? Wachezaji wanalazimisha twende kule, hataki. Si unanielewa? Yaani refa angekuwa ni mstaarabu, wachezaji walalamika, wangempigia mwenzake kwa bwana, mbona kuna malalamiko, wewe mnaomba nisikilize. Refa hataki, maskini ya Mungu kabisa. Wachezaji wa Yanga wachezee alafu hatarishi, refa anaacha tu kabisa. Si unanielewa? Kwa refa changamoto yake ni hiyo, lakini tunasema dakika 90 bado. Yaani mbungi bado. Yaani ile Mamelodi biashara yake inaisha Pretoria, ndio inaenda kufika mwisho.
Kwake kama kwao.
Kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani wale wamejuta kwa sababu nzuri, ndugu yangu. Sare ya 0-0 ni hatari sana. Bora sasa ingekuwa 1-1, wangeenda kwao wangepaki basi, wangepata sare ya bila bila wangefu. Sisi tunatia chuma kimoja ta. Wanaanza kutafuta kusawazisha. Wakisawazisha sisi tunaenda.
Nitakuwa nimekula hela milioni milioni ya Kisugu.
Kisugu amesemaje sasa? Sijamsikia.
Yanga akienda nusu finali mimi napata milioni. Kwa tarehe 5 mimi nachukua milioni.
Kwanza alikuwa anaumwa, mlimwombea?
Anaumwa nini?
Kisugu si, alikuwa anaumwa ugonjwa wa kisasa.
Pengine tumeona mastreka wenu wamekosa uhatari mbele ya lango. Clement Mzize clear chance, Ronwen Williams amesave. Namna ambavyo mastreka wako unao na namna ambavyo wanacheza na kutoboa kweli mwalimu,
Kwanza hapo umesema Williams, ndio? Kwa umempa sifa Williams kwa kusevu Clement Mzize. Ndio ule mjadala ambao nilikuwa nasema mzuri kati ya Clement Mzize na Peter Shalulile. Peter Shalulile kapiga shuti on target hata moja.
Hajapiga.
Unaniambiaje Peter Shalulile ni bora kuliko Clement Mzize? Clement Mzize ametengeneza nafasi tatu. Kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha mwisho pale alikuwa anamaliza mechi. Au uongo kweli? Kwa steka kama hiyo Clement Mzize utafundisha na Peter Shalulile. Alikuwa anarukaruka tu pale uwanjani. Baadaye akasema kocha akasema ngoja tuliondoe hili jitu. Clement Mzize ni bora kuliko Peter Shalulile. Narudia tena. Kwa so amecheza wote hajacheza?
ila kwa mechi moja tu mwalimu.
So kwa mechi moja brother. Mimi nimeangalia trending ya Peter Shalulile na Clement Mzize. Clement Mzize kila mechi ni lazima atengeneze hatari. Leo katengeneza hatari tatu ambazo kama Mungu angemwamsha vibaya Williams, leo tungesema ni msiba wa Afrika. Lakini refa pamoja na Afrika Kusini, Mungu amewapendelea leo wapate sare. Lakini nataka kuambia ubora. Ubora Clement Mzize na yule tofauti. Mzize unamwona atengeneza nafasi, anadrible, anapiga. Peter Shalulile hajapiga shuti on target hata hii. Unaniambiaje ni bora huyo?
Kwa sio bora.
Kwa Mzize. Mbingu na ardhi, Mzize jitu limeshindikana lile. Marcelo alitaka. Haya, Peter Shalulile anamtaka nani?
Nakuuliza, Clement Mzize anatakiwa na Marseille ya Ufaransa. Uongo kweli? Uongo brother?
Mimi sijui.
Uongo?
Kweli.
Ah, wewe mwandishi uongo? Haya, pita shauri ile.
Kwa Mzize anaenda kumweka Shalulile nje pale Mamelodi.
Sikiliza. Huyo mwana yule kocha wao yule. Kafuata wachezaji hao wawili. Kamfuata wa kwanza Stephane Aziz Ki. Wa pili kamfuata Clement Mzize. Hamjaangalia nyinyi mpira nyinyi.
Kwa sioni.
Tatizo nyinyi mnaondokaga mapema mkikaa mpaka mwisho. Kamfuata Clement Mzize akasema kijana mimi nakuhitaji. Akamfuata Stephane Aziz Ki. Akamgusa kabisa na kichwa akasema yes. Hao mnye mjaona nyie. Sikiliza.
Yange mwana Pacome sasa angemshika miguu.
Pacome angesujudu. Sasa hiyo ndio habari atakutana nayo Pretoria. Yaani Pretoria pale kwao ndio atamkumbuka, atamjua Pacome ni nani.
Kwao ni kama
Hapa kocha Diamond.